Neguo. Jambo la tatu tunasema hivi, wananchi wengi hapa ni wakulima, na tumesema lazima kilimo iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi. Vile kilimo itaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi ni kupunguza gharama ya mbolea, ni kupunguza gharama ya mbegu na kupanga soko ya mahindi, soko ya kahawa, soko ya chai, soko ambayo itapatia mwananchi bei ya sawasawa, aweke pesa kwa mfuko na tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Neguo. Na jambo la tatu tunasema mwaka huu kabla ya Disemba tunataka kila mwananchi awe na bima ya afya ya NHIF. Kila mwananchi. Wale wanapata pesa nyingi kama deputy president walipe zaidi. Wale wanapata pesa ndogo kama bodaboda walipe kidogo. Na wale hawawezi kabisa kulipa, sisi tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mtu apate nafasi aende hospitali ni akigonjeka na arudi nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote akiwa amepatiwa matibabu. Neguo, tunaelewana? Neturaiguithania? Neturaiguithania? Tumekubaliana? Hebu nione wala wanasema tu hamwe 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 pamoja. Tumekubaliana Ndondori? Tumekubaliana? Ndio tumekuja hapa. Sawa sawa. Mimi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nashindana na ule mzee wa kitendawili? Si mnamjua? Sasa niwaulize, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kusimama na yeye akitafuta uongozi wa Kenya, Kitendawili alisimama na yeye? Kitendawili alisimama na yeye? Si sisi tulishtakiwa kule Hague? Mwenye kupanga tushtakiwe kule Hague alikuwa nani? Si ni huyu mzee wa kitendawili? Mimi nauliza nyinyi, si tuliungana 2013 tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukakataa kugawanywa, tukaunda serikali. 2017 tukaunda serikali, sisi karibu watu milioni 10. Sasa mimi nauliza nyinyi Ndondori, yaani mnataka kuniambia watu wa Ndondori ati sisi watu milioni 10 ati tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati aongoze sisi? Surely, surely, si ni madharau makubwa sana ama namna gani? Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa Ndondori, kwani huyu kitendawili ni mgeni kwetu? Si tunamjua? Si ni ule jamaa anakataanga uchaguzi? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kupiganisha watu? Si ni ule wa tibi mtialala naria? Si ni ule wa kujiapisha? Huyu anajua anaweza kutuongoza kweli? Ah, bwana please. Si tuambiane tu ukweli. Huyo mzee ile kazi imebaki ni tumuweke kwa wheelbarrow, tumsukume mpaka Bondo aende apumzike. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje Dodori? Ama mnasemaje? Si ndio? Na mnajua rafiki yangu rais nimemwambia awachane tu na mimi, aniwachie huyu kitendawili, nitamzamisha asubuhi. Ama ni aje? Rais tu aniondokee. Ama namna gani? Hata kama hataki kusaidia mimi, si mimi nilimsaidia rais? Hata kama hataki kusaidia mimi, nimekubali. Lakini sasa si aniwachie tu huyu kitendawili? Ama ni aje? Si mimi na nyinyi tutazamisha kiti. Neguo. Tumekubaliana? Tutatembea pamoja? Hebu nione wala anasema tutatembea pamoja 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 pamoja. Sasa mwisho niwaulize watu wa Ndondori. Si namna hiyo? Si mabarabara tumejenga? Si tumeunganisha stima? Mimi nauliza nyinyi, mumewahi kusikia huyo mtu ya kitendawili kuna mpango yote ya maendeleo amepanga? Kuna barabara yote hapa Nakuru amepanga? Na stima kuna yote amepanga? Sasa nikuulize wewe mtu ya Ndondori, mtu ambaye hajawahi kupanga maendeleo mahali popote, saa hii miaka ndio hiyo inafika 80. Mimi nauliza nyinyi, saa hii akiwa na miaka 80 ndiye ataanza kujua vile ya kupanga mambo ya maendeleo?